Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na taarifa hapa ambayo inakinzana kinzana, yaani ina mawazo ambayo yanakinzana.
Yep. Okay.
Karima Story bwana, tunafahamu huyu kidogo ni mpinzani wa WCB Wasafi, na baada sasa ya kuona pia hii taarifa, na yeye amekuja na mawazo yake ambayo anayajua yeye ni ya ukweli.
Kiujumla. Okay.
E bwana, mtangazaji wa Wasafi Motown Sanya na kipindi chake cha nini inaitwa Je hu eh?
Yep. Hivi ni kweli?
Je hivi ni kweli? Hivi ni je ni hivi ni kweli au sio?
Hivi ni kweli?
E bwana, nadhani hicho kipindi watu wengi tunakifahamu, ni kipindi fulani hivi cha mtaani, unakuwa na star zenu unauliza watu kwamba bwana, unamfahamu mtu fulani, unapenda ngoma yake au unapenda nini, movie ya gani na nini na vitu kama vile.
Fulani. Sawa.
Sasa yule jamaa bwana ameonekana, kuna kavido hapa kafupi ambako kamepostiwa kanamuonesha akiwa ameshika mic ya Clouds na kusema upo tayari?
Yeah. Clouds. Upo tayari?
Upo tayari?
Okay.
Sasa Karima Story hapa akaja akaandika kwamba tatizo jamani ni pesa. Forbes wana zoom tu, kwa sababu kwanza baada ya kuonekana tu ameshikilia hivyo mic, maana yake watu wakasema tayari kashahama huyo.
Ameshaenda Clouds. Lakini mimi nikafikiria watu nikakumbuka watu wanadai kwamba Clouds na Wasafi ni kitu kimoja. Unajua wanadai hivyo asha kuonekana Wasafi.
Hata Adamu Mchomvu ashagawahi kwenda kufanya kazi Wasafi, kufanya interview Wasafi, alikuwa ndio huyo huyo Mwasanya
Ndio huyu mshikaji huyu alikuwa na huyu Mwasanya na Adam Mchomvu. Kwa maana yake nikasema hapa sio kwamba tu ni kwa sababu inabidi tuendelee kuamini kwamba Wasafi na Clouds ni kitu kimoja, au kwa sababu wasema mmiliki wa Clouds ndo mle mle tena na Wasafi, anahisa Wasafi.
anahisa.
Sasa nikaanza kusema labda atakuwa tu ni kwa sababu kubadilishana tu kidogo mara moja moja tu kuboost kazi.
Sasa Karima Story akaja akasema kwamba tatizo jamani ni pesa, Forbes wana zoom tu, kuna mtu atajikuta nafasi ya 50, nyie tulieni. Kwamba Forbes, kwa hata ili Forbes pia wana zoom tu, wafanyakazi wanaanza kutoka.
Wanaangalia tu kama wafanyakazi wanazidi kuhama. Kwa maana yake pesa ameishiwa mshikaji. Kwa maana yake atajikuta hata nafasi ambayo ilikuwepo nafasi ya 28 anazidi kama anasema atajikuta kwa nafasi ya 50.
Anasema kwamba haya, acha brandi kubwa inayoajiri na kulipa watu mishahara mizuri ichukue watangazaji.
Kwa maana yake anaamini kwamba kachukuliwa na Clouds kaondoka.
Kachukuliwa na Clouds kaondoka.
Sasa I say.
Bwana, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa kwanza akasema kwamba Karima Story utapata aibu, hiyo ni interview tena anaifanya Adamu Mchomvu. Anasema tatizo mwili kwamba tatizo mwili una dash alafu nadandia vitu vizito au tatizo mwili huna kwamba tatizo mwili huna alafu nadandia vitu vizito.
Mwili hauna. Okay.
Mwingine sawa kwamba da umenisanua mzee, maana alishaniaminisha kimawazo. Kumbe nakumbuka hii, hata Adamu Mchomvu naye aliwahi kuhojiwa na huyu huyu jamaa. Sema hata hivyo mabosi wao hawazuriani kibiashara, wako peace tu. Anasema ila wafanyakazi ndio mawenge mengi sana, kupigana vijembe kila kukicha.
Okay. Kwa maana yake mabosi mfano Kusaga na Diamond ni washikaji, ni wana. Kwa hata kipindi kile unaona alipo Diamond aliposaini ile deal la Warner Music alikuja akampongeza na Joseph Kusaga akampongeza Diamond. Kwa hiyo ni watu ambao wanapatana, wako fresh, sema tu ndio hivyo mashabiki na mashabiki na wafanyakazi kidogo ndio nakuwa hazihivi, wanataka kwenda kushindanisha watu. Kitu ambacho sio poa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kafie mbali huko. Anasema kwamba Motown Sanya kwenye peji yake bado ni presenter wa Wasafi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba halafu kuna mbwa anasema eti ana hela na huku wafanyakazi hawalipwi vizuri, wanaanza kutoroka wenyewe. Kwa sababu kwamba Clouds Media moja ni sawa na Wasafi 10, kwamba Clouds Media moja ni sawa na Wasafi TV 10, ongeza na Wasafi FM 6, jumlisha na TBC 18.
Okay.
Lazima aende tu huko.
Watu wana mambo.
Hatari sana. Haya bana, na TBC nani kituo cha serikali kabisa yenyewe unakiunganisha eti 18. Hatari sana.
Umeingia sawa kwamba huyu hajahama, angehama mngesikia Mwijaku. Huyu anafanya hivi. Mnakumbuka hata Adamu Mchomvu pia alishagawahi kufanyiwa hivi na Sanya, watu wakajua Adam kahama kaenda Wasafi, kumbe hamna chochote. Sasa ndo huyu Sanya sasa
anachokifanya. Lakini Kalima Story anaamini kashaondoka kwa sababu ya mshahara. Mshahara ukizi, kaamua kuondoka. Mambo ni magumu. Utajikuta Diamond ambaye alikuwa amewekwa nafasi ya 28 Forbes, atajikuta nafasi ya 58 kwa sababu Forbes wanaangalia mpaka na mambo kama haya. Kulingana na Kalima Story.
Umeingia sasa kwamba ila Diamond ana moyo sana jamani. Sasa ningekuwa mimi ningesha kupoteza kitambo mno Kalima Story. Ningekupeleka hata jela.
Anaumia sana lakini yeye hajamtaja jina. Lakini akamwambia kwamba wangekuwa ni watu Kalima Story akimsikia Diamond kwenye vitu vya ajabu ajabu, huwa wana mind timu yake, yani ile timu Diamond. Wanasema ingekuwa ni mimi wewe, ningekuwa nimeshakunyosha, ungekuwa mbali sana.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba ni tangazo tu wala hajaenda Clouds kama vile wewe unavyo tagigi ya kina Freddy, kwani mara nyingi ni bwana wako kwamba kwa mara nyingi kwani ni bwana wako
kama anavyomtagi Freddy Vunjabei. Ni issue za kibiashara zaidi.
Wanamuuliza kwani
Kwani ni bwana wako? Okay.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba akihamia Wasafi huyu atapotea very, kwamba akihama Wasafi huyu atapotea very soon.
Anatoka kwenye lamani. Kwa nini sasa? Kwani kule Clouds kwa nguvu ndogo au?
Labda. Kwa sababu kwamba kuna watu wana bahati aisee, kama hivi kaacha kazi kwa kina Sadara kapata kazi Clouds.
Of course ukipata Shabu Live unatoka kwenye media kubwa unaingia kwenye media kubwa tena, kwa maana yake unakuwa kidogo kwako mambo ni mseleleko.
Sasa kwamba afu alipoenda hapo nafasi ya ngapi jamani? Au msanii wako yupo nafasi ya ngapi? Mwingine anasema kwamba utaumbuka hujui unachokiongea Kalima Story. Kwa sababu kwamba watu wana enjoy na mnasahau hata Adamu Mchomvu aliwahi kwenda kushika mic ya Wasafi. Cheni miemuko bwana.
Na watu wakakurupuka. Adamu kaondoka Wasafi, akaondoka Clouds kaenda Wasafi. Lakini mwisho wa siku akaja kuonekana tu ni kipindi na kipindi kikaisha, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo huenda pia anaweza kawa, tusiseme sana, anaweza kawa kaenda kweli au ni kipindi.
Umegesa kwamba huyu jamaa kahamia Clouds aisee, kweli mchongo ni pesa. Kwa sababu kwamba acha aende awe mtiga aliyepooza. Nao watangazaji wengi wanapalilia Wasafi, yeye akafata uchanga kwamba yeye kafata uchaga pale, kwamba yeye kafata uchaga mbele kaenda kwa wachaga wenzie. Haya.
Okay. Nikapata uchaga mbele.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.